Excuseni Zambezi Dorm, hebu msikize before nizime stima. So iko hivi, lights off nitakuwa nazima immediately at 10:30, nazima stima. Sitaki kujua kama hujavaa ama hujaingia kwa bed, I don't care. Na nikikupata uko kwa kitanda by time nazima stima, that is your own problem. I'm going to write your name down and I'm going to forward it. Alafu wenye wanaweka maji chini ya bed pia nyinyi msikize na msikize vizuri. If I find any bucket with water under the bed na kuandika jina. Wenye mnaanika socks kwa kitanda pia nyinyi nawaandika majina. Alafu pia wenye wanarudi dorm after breakfast, hakuna kurudi dorm after breakfast. Ukikunywa breakfast rudi class. Kama utakuwa umebeba vitu zako, shida yako. Make sure you carry your belongings before you go for the morning preps. Hakuna kurudi dorm after breko. Time ya breko I only want dorm cleaners. Haya, dorm cleaners, make sure leo kesho morning mumeosha under the beds. Matron anakuja ku inspect under the beds. It is clear that hamuoshangi under the beds. Na make sure you're scrubbing under the beds. Also wenye wanaosha choo za dorm na bafu za dorm, walls za dorm ziscrubiwe. Si mmepewa steel wool? Make sure you're scrubbing walls za dorm. Wenye wanaosha sinks pia nyinyi sinks zinafaa kukua white. Nisijirudie na matron amesema siwapate tena akiwaambia. Alafu wenye hamstraighten bed, mi sitakuwa nawatandikia bed zenu. Hiyo si kazi yangu kuwatandikia bed. Kama utakuwa ume straighten bed yako by the time unaenda break, nakuja nazitoanisha. Ukiitwa na matron is your own problem. Na ni hivyo, na nazima stima kama hujalala na kuandika jina.
Hapana, cheki usizime sahi.
Hapana, mimi msiniite nazima saa hii. Sasa ni 10:30 na ni hivyo, go to bed.
Chill kiasi.
Na wenye wana make noise time ya lights, time lights ziko off pia nawaandika majina. Hakuna ku make noise. Plus pia principal na deputy na matron wamesema hakuna kulala bed watu wawili. Bed mnalala mtu mmoja mmoja. Na ni hivyo.